Sasa unajua sisi kama serikali wakati tunatekeleza hili jambo tunaendelea kuangalia wadau wetu wanasemaje. Kwa hiyo kwa mfano ambazo zilikuwa zinapelekwa kule Ngorongoro tu, wadau wametueleza kwamba huduma hizi ndizo zinaongeza tatizo. Kwa hiyo tuna review, tunaangalia, lakini nachotaka kukuhakikishia dada Eva, haya mambo yote yanafanyika kwa sababu serikali sisi kama tungekuwa tumeamua kuwatoa watu Ngorongoro, si ni zoezi la siku moja tu, siku moja tu wameshaondoka wote, lakini tunakwenda hatua kwa hatua. Hiki tumekiondoa. Kwa mfano, tulikuwa tuna ofisi za mamlaka ile ya hifadhi ya Ngorongoro kule ndani Kreta, tumeziondoa. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu kapata taarifa kwamba baadhi ya watumishi wa NCA, ile hifadhi ya eneo maalum la Ngorongoro, wana majengo yao wametoa wamejenga kule. Hawa ni watumishi wetu wa serikali, hawana sababu ya kufanya hivyo, wameshaelekezwa wayatoe. Eh? Kwa hiyo tunakwenda vitu hatua kwa hatua, na ndugu zangu Eva na wengine hapa, lengo tunataka kuiokoa Ngorongoro. Hapa hakuna mtu anayefitiniwa. Lengo tunataka kuiokoa Ngorongoro kwa sababu tulipofikia hata hawa wawekezaji wachache ambao wapo tayari walishaanza kusema sasa, naona serikali haiko interested na Ngorongoro kwa sababu kile potential ambayo tulikuwa tunaiona Ngorongoro tunaiona inaondoka. Na umezungumza swala sijui kwa nini mnasema watu wanakwenda kujenga pale Ngorongoro. Kuna sheria ambayo imewekwa kwa ajili ya Ngorongoro, inaelekeza kila kitu kifanyikaje. Sasa dada Eva, mimi nakuomba nenda Ngorongoro kwanza, kaangalie Serena Hoteli ilipojengwa imejengwaje, uangalie taratibu za kimazingira zilivyozingatiwa, alafu shuka nenda kaangalie makazi yaliyojengwa kule, halafu ufananishe, kwa sababu haya maeneo ya hifadhi ni maeneo yanatakiwa yatufae sisi. Itakuwa haina maana tunataka tulihifadhi eneo vizuri, litunze ikolojia ya Serengeti, lituletee watalii, alafu watalii hakuna pa kuwaweka. Cha msingi watalii ukiwaweka kule unawawekaje? Sasa kwa hali tulipofikia, makazi yanayojengwa pale yanaondoa Ngorongoro. Sijui kama naeleweka ndugu zangu.